Sasa mtazamaji, nadhani uko sawa popote pale ulipo. Hii ni video yangu ya kwanza na video yenyewe nataka kuzungumzia kuhusu atheism ama atheist. Najua imezungumziwa sana na wafuasi wa dini ama viongozi ama wahubiri wa dini, lakini wanavyoieleza wanaieleza kulingana na wao wanavyotaka ikue, na venye wao wanataka ikue ni wanaizungumza kiasi cha kuwa iwe inatishia ama inawafanya atheist kwa watu wabaya kutokana na macho ya waumini. Kwa hivyo kiufupi tu, atheism ni kutoamini kuweko kwa Mungu ama miungu ama viumbe vyote vya kimiujiza. Tuseme ni kama kusema kipara. Kipara si style ya nywele, kipara ni kutokuwa kwa nywele. Kwa hivyo atheism sio imani ya kidini yoyote. Atheism ni kutokuweko kwa imani. Kwa hivyo atheist haamini kuweko kwa Mungu, miungu, wala kwa hivyo kama haamini kuweko kwa Mungu ama miungu, hawezi amini kuweko kwa malaika wala shetani. Na utasikia viongozi wa kidini ama wahubiri wa kidini wakishirikisha atheist na kuabudu kwa shetani. Ambao sasa hapo nimekuonyesha kuwa atheist haizi amini shetani, kwa sababu kuamini shetani mwanzo ni mpaka uamini kuna Mungu, kwa sababu shetani aliumbwa na Mungu ama na malaika na viumbe vingine vyote. Kwa hivyo kama uamini kuna Mungu, basi hakuweza kutengeza malaika wala hakuweza shetani, kwa hivyo hayuko. Na kuamini shetani tunaona inakuja sana wakati uko wewe ni mfuasi wa dini fulani, kwa sababu tunajua shetani ametajwa kwenye dini zote za ulimwenguni ama kwenye vitabu vyote vile tunajua vya kidini. Kwa hivyo atheist haamini, na kwa hivyo atheist shetani kwake ni kitu hakuna. Atheist haamini kurogana. Kwa hivyo atheist hawezi amini kama kuna uchawi. Na kuweka sawa, ujue atheist ni mtu anaweza kuwa na roho mzuri ama anaweza fanya matendo mazuri zaidi ya mtu anayefuata imani ya kidini, kwa sababu atheist akifanya kitu anafanya kwa sababu imani yake ama roho yake inamfanya afanye kile kwa sababu ya binadamu mwenzake. Atheist hafanyi kitu kwa sababu anatarajia malipo kesho. Atheist anafanya kwa sababu anajua wewe ni binadamu mwenzake na hapendi kuona uko katika shida, kwa hivyo anakusaidia. Lakini mtu anayefuata dini yote ama dhehebu yote atasaidia kwa sababu kitabu chake kimemwambia afanye hivyo, ama atafanya hivyo kwa sababu anataka malipo kesho ya kuishi mahali pema peponi. Kwa hivyo na mtu anayefuata dini ni rahisi kumtendea mtu mwingine ambaye sio dini yake ama dhehebu yake kitu jambo baya, kwa sababu anaamini mtu ambaye hafuati dini yake basi ni mtu alipotea. Ukiangalia mfano duniani ama ulimwenguni sasa kuna zaidi ya dini labda 1000. Kila dini inadai kuwa hiyo ndio dini ya kweli. Na ujue, kwa hivyo kama unafuata dini moja fulani, kuna dini zingine 999 ambazo ziamini. Kwa hivyo wao unaona kwako ni wasioamini, ambao kama ni wasioamini basi kwako wewe ni ma-atheist. Na wewe kama ni umetoka kwenye nyingine ya hizo 999, utaona hizi zingine 999 si za kweli, kwa sababu kitabu chako kimekwambia yako peke yako ndio ya kweli. Kuna ile inclusiveness ya kuwa nyinyi peke yenu ndio mlioko sawa, wewe na wafuasi wenu ndio mko sawa, au wengine wote wataenda kwenye moto wa jahannam kesho na watateswa milele, isipokuwa dini yako. Kwa hivyo atheist ni mtu anafanya vitu kulingana na maisha anavyokwenda. Atheist anaamini sana vitu ambavyo havina majibu, jibu linaweza kujapatikana, na hata kama halitapatikana si lazima tuseme Mungu amepatia ndiye alisababisha hiyo sababu. Kwa sababu utaona watu wa dini kitu chochote kibaya kikitendeka, watasema ni either Mungu na ni majaribio ya Mungu, ama kikizidi sana atasema ni matendo ya shetani. Kitu kizuri atasema ni Mungu amefanya. Mtu akienda hospitali, akikuwa mgonjwa akaenda hospitali akipona ugonjwa aliokuwa nao, atasema Mungu alimsaidia akapona, maombi alimfanya akapona. Atasahau kama kuna daktari aliyefanya kazi pale, akafanya utafiti, akatumia ma microscope, akatumia akili yake kumfanya yeye apone, lakini ataona ni Mungu tu alimponesha. Pale vile vile tunaona mtu yule yule akishindwa kupona, hatasema Mungu ni mbaya amekataa kuniponesha, lakini atasema kazi ya shetani ndio mpaka saizi siponi, labda maombi yatamponesha.
Ama atawasema amerogwa, kuna kiumbe chengine ambacho kilifanya maneno fulani yeye akarogwa. Ndio tunaona barani Afrika saizi wazee wanauliwa kila siku kwa madai ya kuwa wachawi, sababu umemwona mtu amejifunga shuka nyekundu na nyeusi, ameshika kuku akamchinja akamwaga mwaga damu hapo chini, and kuna makaa hapo yanatoka moshi, basi mnampiga mawe, mnamchoma, mnamuua kwa madai ya kuwa ni mchawi, ambao ushahidi hakuna. Ni sawa tu na kitendo kile Mungu anafanya, hakuna ushahidi wa kuwepo kwa Mungu, lakini watu wanaamini tu. Na ndio hakuna ushahidi wa kuwa mtu anafanya uchawi ama kuna kiumbe ambacho kuna uwezo wa kuzungumza maneno fulani ili amdhuru mwenzake, lakini tunaona watu kama wanauawa bila sababu yote Afrika. Kwa hivyo atheist ni mtu ambaye vitu hivyo kwake haviko, vitu vya kuwa kuna mtu anaweza zungumza maneno fulani na akakua, hakuna. Ndio maana atheist yeye anaishi maisha ya saizi, ya kuwa maisha ni sasa na hakuna zawadi yoyote anangojea labda ya mabikra 70 ama ya mito ya vinywaji vitamu vitamu peponi ama kukua, hakuna vitu kama hivyo. Yeye anafanya kitu kwa saizi, hii maisha tuliyokuwa nayo ndio maisha hii na hakuna mengine zaidi. Tunajua kidini mara mingi vitu ambavyo havina jibu ndio tutaviwekea Mungu. Zamani kulikuwa na Mungu wa jua, kwa sababu ilikuwa tujui jua linafanya kazi kivipi. Kulikuwa na Mungu wa radi, kwa sababu ilikuwa radi ikipiga tunaamini Mungu amekasirika. Kulikuwa kuna mambo ya kuwa mvua ikinyesha mingi tunaamini Mungu analia. Kuna vitu kama hivyo. Kulikuwa na miungu ya Kigiriki, akina Thor, akina Zeus, akina Poseidon. Lakini kila tunavyoenda na sayansi inaonyesha kuwa vitu hivi vinafanya kazi kivipi. Kama tunajua mvua inanyesha kwa nini, tunajua radi inapiga kwa sababu gani, tunajua jua linafanya kazi kivipi. Sasa imekuwa haina haja kwa kuabudu tena vitu kama hivyo. Hakuna tena habari ya kwenda kuomba wakati vitu kama hivyo vifanyike. Manake kama Mungu angekuwa anafanya kazi, jiulize swali moja. Kufikia saizi kwa siku watoto wangapi wanakufa hapa duniani? Wazazi wa watoto hawa, usisahau, ni waumini wa dini tofauti tofauti. Wanakesha kukuomba, wanaenda kwenye majumba yao ya dini wakiomba. Na nakuhakikishia maombi yao hayatasikizwa. Mungu hatasikiza maombi yao. Kwa sababu Mungu huyo sidhani kama ni kazi yake, na kwa sababu Mungu hatafanya kazi. Na watoto watakufa. Na watoto wao wakifa, hatutalaumu kwa Mungu amewaua. Bado tutajipa moyo na mambo mengine. Tunasahau kuwa kama Mungu ni kiumbe chenye imani, omniscient, chenye uwezo, kinachoweza kufanya kila kitu, kwa nini wataua watoto wadogo? Wewe mwenyewe hapo saizi mtazamaji, kama una uwezo wa kuzuia watoto wasife kwa maelfu kwa siku, ungefanya hata bila kuombwa. Kwa hivyo tunaona kuwa binadamu unaweza kuwa na uzuri zaidi kuliko yule kile kiumbe ambacho anakipatia cheo cha kuwa Mungu. Ndio maana atheist akipinga vitu kama hivi, watu wanaona labda ni mtu anaabudu shetani. Si kuabudu shetani, ni kuwa haamini kuwa kuna kiumbe ambacho kuna uwezo mkubwa kinaweza acha maovu yatendeke kwa mwanadamu na yeye awe anakaa tu anaangalia. Alafu atheist haamini kama kuna Mungu ama kiumbe ambacho kitakwenda choma watu mabilioni kwa sababu tu hawakufuata kitabu fulani. Manake sasa hivi wewe muumini ama wewe mfuato wa dini fulani, unaamini kuwa wewe na wafuasi wenzako wa kitabu fulani, basi nyinyi peke yenu ndio watu ambao mtaenda peponi, lakini watu wengine wote watakwenda chomwa na kuteswa milele, kwa sababu ni kuwa hawakuamini tu kitabu hichi. Na wale wengine wenye kitabu kile nao wanaamini kitu kama kile kile, wanaamini kuwa wao peke yao na dini yao na dhehebu yao na wale wafuasi wao ndio wataenda peponi, na wengine nyote pamoja na sisi sote tutaenda chomwa na kuteswa milele. Yaani hapo ni mfano kuwa kuna mtu wewe aliishi maisha yake yote akibaka wanawake, akiua watu, lakini baadaye awe alikuja akakiri, akaomba msamaha, akapiga magoti na akaamini Mungu wa kitabu fulani, ama kama ni Mkristo akarudi kwa Bwana, basi mtu huyo kuna uwezo mkubwa yeye kwenda kuishi maisha mazuri kesho peponi kuliko mtu ambaye aliishi maisha yake yote kufanya vitu vizuri lakini bila kuamini Mungu.
Unaona hapo sasa itakuwa ni kitu ambacho hakieleweki. Kwa hivyo ni kuwa wewe unaweza fanya vitu vizuri maisha yako yote, lakini bado wewe ndio ukachomwa na kuteswa milele, lakini mtu afanye vitu vibaya alafu aje atubu baadaye, yeye aende akaishi maisha mazuri, alafu bado utasema Mungu ni mzuri. Kwa hivyo atheist ni mtu aliona vitu kama hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kuwa sawa. Mungu kama huyo si Mungu ambaye anaweza kuwa yuko hapa kweli. Ndio maana atheist anaona aamini kuwa Mungu hakuna mpaka siku ile ushahidi utatoka. Kwa sababu kama Mungu angelitaka tumwabudu ama angelitaka tujue kama yuko ama angelikuwa yuko, asingetujulisha kwa vitabu. Tena sio vitabu vinne ama zaidi. Vitabu vinne vikubwa ni Zaburi, Torati, Injili na Biblia na Quran. Angeleta hata kama basi kitabu kimoja ndio watu wasichanganyikiwe. Na kama ni kitabu, kwa nini watu wanasema kitabu cha Mungu na tunajua Mungu wa kuandika, Mungu hakushukisha maneno, Mungu hakushukisha maandishi? Ni kama wale mitume ambao wanasema walipatiwa vitabu, basi walipatiwa maneno, na wao mitume wenyewe haikuandika hata maneno. Maneno yenyewe yaliandikwa na wafuasi wao miaka kadhaa baada ya wao kufa. Kwa hivyo kitabu chochote kiambayo ni maneno ya Mungu, omba ushahidi wa kuonyesha, ama wewe mwenyewe fikiria inakuwaje Mungu aliandika lini kitabu. Ni kuwa tu ni madai ya kuwa ni maandishi ya Mungu ama ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo atheist ni mtu haamini vitu kama hizo. Kwa hivyo kama mtu haamini vitu kama hivyo, sio basi ndio anaamini kuwepo kwa shetani. Hiyo ni kuaminisha kuwa kama haamini Mungu basi haamini shetani, wala haamini malaika, wala haamini kitabu chochote. Kwa sababu usijifanye wewe ni bora zaidi kwa sababu unaamini Mungu wako alikuja akampachika mimba msichana wa miaka 14, msichana wa miaka 14 akazaa mtoto, mtoto mwenyewe akakuwa Mungu, mtoto mwenyewe akaja akaishi, baadaye akaja akauliwa kwa sababu ya madhambi ya sisi tena binadamu, ili kutokoa kutoka kwa yeye mwenyewe Mungu aliyetengeneza madhambi. Unataka tuamini bila kuuliza swali. Ama wewe ni mtu naamini kuwa mtume wako alibebwa na farasi mwenye mabawa akapelekwa mbinguni kwa siku moja, na utaki watu waulize maswali, unataka watu waamini. Tuna watu wakiuliza maswali unaona kuwa wana makosa. Hiyo itakuwa si sawa. Unafaa kitu chochote, kitabu chochote kiwe kuna uwezo wa kuwa kinaulizwa maswali na watu watafute majibu yake. Nadhani bila kusema mengi hapo itakuwa nimekuhamasisha kuhusu atheism au nimekujulisha kuhusu atheism wanasimamia nini. Kwa hivyo atheism si imani yoyote ya kidini, kwa sababu kwanza imani ya kidini ni lazima kuwe na dogma, na atheism hakuna dogma. Na kukuwa na imani ya kidini ni lazima kuwe na philosophy ama falsafa. Imani ya kidini lazima kuwe na code of conduct ama kanuni za maadili. Kukuwa imani ya kidini lazima kuwe na rule of tenets ama utawala wa kuishi, ambayo atheism ama atheist hawana vitu kama hizo. Kwa hivyo atheist wanafanya tu vitu kulingana na mabadiliko ya kidunia ama dunia inavyokwenda, na kama ni kusaidia atasaidia kidunia na atasaidia kibinadamu, wala si kwa sababu anataka malipo ya kesho atakapokufa anapokwenda jehanamu. Kwa hivyo mtazamaji, sina mengi, lakini nikuambie tu kuna video itafuata, nafikiri nitazungumzia kuhusu ushoga ama homosexuality ambayo inahusu magay na malesbian, tofauti ya vile watu wa dini wanavyosema na venye kibinadamu inafaa kuwe. Ama nitafanya video ya kujibu mashekhe wawili, mmoja anajiita Suleiman Mazinge na mmoja anajiita Sheikh Ismail Gitau. Walitoa video yao inayozungumzia kuhusu Freemasons ama Illuminati, na kuonyesha wafuasi wa watu mashuhuri kadhaa kuwa ni wafuasi wa Illuminati. Nimeshafanya video yenyewe imefika nusu, lakini ni ndefu kidogo, kwa hivyo inataka wakati kuimaliza. Kwa hivyo either nitatoa hiyo ama nitatoa hii ya kuhusu homosexuality, and then nitakuwa kila leo natoa video kadhaa kadhaa. Kwa hivyo ukitaka kujua mengi zaidi, kwenye kio hapo kuna Facebook page yangu, kuna YouTube channel yangu, kuna unaweza ni follow kwa Twitter, unaweza email, ni email address yangu kwa hapo. Swali lolote, hoja yoyote, Kitu yoyote naweza kusaidia nacho, ama una kashfa pia na kuruhusu ni kashifu. Mimi sina dogma, mimi unaweza ni kashifu vyovyote vile unavyotaka, ni haki yako. Ama una kitu nataka labda nikizungumzie, ama ambacho hujakielewa ama ukijui ama huna uwezo wa kukifanyia utafiti, niambie na mimi nitafanya utafiti alafu nitakujibu kwenye video itakayofuata. Sina mengi ila nakutakia kila laheri.